Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, kwenye hii vita Mange Kimambi na Nicole, ambako Mange Kimambi amemchana Nicole kwamba guys, hizo video za Nicole za Valentine Day ilikuwa ni Februari 24. Hiyo video ya kwanza ni Julai, baada ya jamaa kulichezea kalio la Joyce Wawowo na kuliendea kinyume na maumbile kisawasawa na kuliachia UTI sugu, ndo akaenda kuoa, then akaenda kuoa kitoto kidogo kina flat screen kama Mange Kimambi. Anasema eti my love is home. Nyo, my love is home, umtolee wapi? Anasema lenyewe linachezewa tu na shape lake kama puto, ila wanaoenda kuolewa ni vimbaumbau na kojoa. Anasema kwamba kaa nimechoka kabisa hivi. Mmesoma alichokiandika huyo, eti linajisifu kabisa kutumika. Haya, tuoneshe fea ulioipata hadi leo baada ya kutumika. Kaendelea kwa kusema kwamba pumbavu wewe, una paniki as if nimekuanza out of nowhere wakati uliwashwa mwenyewe kuanza hili bifu. Yaani ni hivi, mimi niko na wewe kuanzia leo. Nikihitaji mfano wowote wa kitu cha ajabu chenye kimefanana na Dubwasha, jua lazima nikutaje wewe. Ndugu zangu, huyu Dubwasha nina video zake mpaka alizoenda China kupeleka kalio lake kwa ex wa Hamisa Mobetto yule Kevin. Anasema bwana, kumbe alikuwa anamtamani bwana Kevin wa Hamisa. Walivyoachana tu akajipeleka kwa Kevin. Akachezewa we kama malaya wa Buza, alafu kesho yake Kevin akamzimia simu. Video nishaposti kwenye app, ila leo nitawapostia na huku bure, mlione jinsi ambavyo lilivyo cheap. Comment za watu hapa ni nyingi. Yakasa kwamba jamani, kaeni na wanaume vizuri. Ukweli ni kwamba makalio makubwa wanapenda tu kuyatazama, wakirizika wanaenda kuoa wanawake vimodomodo wenye mili midogo. Huyu akaja akasema pia kwamba urembo sio makalio, wadada njooni niwape product za Ghana. Okay, amerudia comment by the way. Akasema kwamba mambo ni yapendayo mimi, Mpare ni mmoja tu Amerika na Tanzania. Akasema kwamba Nicole kwa mbali anafanana na Peter Odechie wa Niger. Huyu akasema pia kwamba hebu ninunue bando langu mie fulu leo. Kwa sababu kwamba kwa nini mdangaji wa Buza dada Mange jamani, si tumekubaliana kuwa Dubwasha tu. Kwa sababu kwamba mtu kamtaja kwa uzuri, wewe unayakuza haya, kula chuma hicho. Akasema pia kwamba walimwengu, happy Valentine Day. Akasema kwamba video za China na Kevin please post muda huu dada. Tunataka hiyo video ya ex ya Hamisa ya ex wa Hamisa na Nicole. Akasema kwamba tupe tupe dada Mange, tulikumisi sana. Gari lishawaka hilo, Nicole omba samahani. Huyo akasema pia kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba paragraph ya mwisho inavyoanza, ndugu zangu, kama mbunge, yani anawapanga wananchi. Akasema kwamba ukuta Hamisa alikuwa juu ya isee. Kwa sababu kwamba lakini mbona kama mwanaume ana furaha. Akasema kwamba kumeanza kuchangamka, kumeanza kuchangamka. Huyu akaja akasema kwamba du, eti Joyce wawawa. Huyu akasema pia kwamba lakini mimi nachojua ni kwamba okay, maandika kidogo matusi matusi sana. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Mange Kimambi sasa Nicole alivyo na maisha yake mpaka uvaaji wake, mwanaume gani anaweza kumwoa? Wanaume ni kwamba wanaume ni wehu kweli kweli, lakini kuoa mtu kama Nicole subutu yake haiwezi kutokea bwana. Yakasema pia kwamba wamemchokoza anti wetu akishua. Anasema kwamba mpe yake huyo. Yakasema pia kwamba Insta imeanza kuchangamka sasa. Bora dada umeamka kukojoa, nilikuwa nakusubiri sana. Yakaja akasema wanawake kama Nicole huku wanataniwaga summer time, wanaume wanashuti kabisa BBL Drizz. Huyu akasema kwamba limwili la Nicole ni kwa ajili ya matumizi tu ya anasa na uasherati basi. Huyu akasema pia kwamba wanaume mna moto wenu aisee, yani makalio mnayachezea alafu mnakuja kuoa Wanawake wenye kilo 45. Kwa sababu kwamba napenda sana hili ligi. Sasa wacha niweke bando la 23,000, sitaki kabisa kupitwa. Waweza kwambia wanaume bwana shikamoo. Kaenda kuoa kadada kadogo ka kawaida. Akasema kwamba ila watu bwana wanaojibizana na Mange Kimambi wana moyo sana isee. Mimi namuogopa mno. Anasema kwamba watu wanaomtusi na kujibishana naye nahisi nafsi yangu inakuwa haina amani na furahi. Kwamba haina amani na furaha. Akasema kwamba dada Mange nisaidie kuposti hizo video chapu. Nimewasha hotspot na jamaa anaenda kazini sio muda mrefu. Kwamba kabakiza nusu saa tu hapa. Akasema kwamba huo mwili wake kama box jamani. Kwa sababu kwamba dada Mange kila muda nilikuwa narudi kukuchungulia kama umeamka. Wakaja kwamba jamani, kaeni na wanaume zenu vizuri. Ukweli ni kwamba makalio makubwa wanapenda tu kuyatazama, wakirizika wanaenda kuoa wanawake zao vimodomodo wenye mili midogo. Huyu akaweza pia kwamba wale tulikuwa tunakuja kila saa kuchungulia kama Mange Kimambi kajibu tusalimiane hapa. Akasema kwamba dunia inaenda wapi jamani? Utu wapi? Utu upo wapi? Akasema kwamba jamani, mwenye popcorn za 2000 anipitishie hapa. Nicole kavamia mtumbwi wa vibwengo. Kwa sababu kwamba huyu ndio Mange Kimambi sasa. Anasema kwamba hizi ndo mambo tulizozimisi Mange. Kwa hiyo dada Mange, na mimi flat screen nasubiri niweze kuolewa. Anasema kwamba ila sisi wembamba bwana Tanzania tunanyanyasika sana. Dada Mange acha tu. Akasema kwamba mwenye wife atuashie jamani. Naona kumeanza kuchangamka. Akasema pia kwamba nasemaje, mambo si ndio haya sasa. Kwa sababu kwamba we naye uongo niko gani huyu?